Kwa jina naitwa Hasani Makusi, ni mzazi pia na mtoto wa kike, na mara nyingi nikiwa nikimsapoti juu ya maisha yake ya shule na mambo yake pia binafsi, kwa sababu unapokuwa na mtoto wa kike kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo anavihitaji kuvipata kutoka kwa mzazi, na kama hujavikamilisha kutoka kwa mzazi, mtoto anaweza kuvipata sehemu nyingine, ambapo je, anafikaje shule, anarudije, muda gani anahitaji kuwa nyumbani. Umeona, hilo ni jambo la msingi, kwa sababu mtoto wa kike anahitaji malezi makubwa zaidi. Yani kwa mtoto wa kike kumzingatie vya kutosha, kwa sababu kuna muda mwingine inafika anahitaji taulo zao za kike, anahitaji matumizi mengine pia ya maisha yake. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha msingi. Na pia ukimpa elimu ya kutosha mtoto wa kike na ukamzingatia, pia yeye ni msimamizi mkubwa wa jamii, kwa sababu sisi muda mwingi hatukai na watoto. Kwa mama kama atakuwa na uelewa, ni rahisi jamii kupata jamii iliyokuwa nzuri zaidi, kwa sababu mtoto anakuwa na ufahamu. Hata kesho na kesho kutwa binti yangu kama ataolewa, atakuwa na familia yake, naye anaweza kuisimamia familia katika jambo zuri. Kwa hiyo ni muhimu zaidi mtoto kumzingatia katika hayo maisha. Mtoto anaposoma anahitaji vitu vingi, kwa mfano stahiki zake za shule, kwa mfano anatakiwa awe na begi, yani mahitaji yake ya shule yote in general, kuanzia matumizi, awe nayo matumizi, kwenda na kurudi, unamhakikishia usafiri. Je, na sio tu huo usafiri, je huo usafiri ni salama juu ya huyo mtoto? Umeona kitu hiko cha msingi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wazazi wengi hawajali, kwa sababu mtoto tu ameenda shule, yeye amesoma, hajui chochote, ampi hela ya matumizi, ampi kitu chochote. Kwa hiyo inakuwa watoto muda mwingi wanakatisha ndoto zao kwa sababu wanakuwa hawapati mahitaji muhimu na ya lazima juu yao. Hasa anapofika mtoto amevunja ungo, inakuwa hiyo lazima mzazi uwe makini zaidi. Pia ni haki yake yeye kupata elimu. Mtoto yoyote wa kike, wa kiume, ni haki yake pia kupata elimu. Kwa hiyo kama mzazi pia naijali focus ya mwanangu, na ni wajibu wake kuvipata hivyo kutoka kwangu. Kwa ni muhimu pia kwake. Pia sheria inamruhusu apate hivyo vyote. Na pia katika stahiki za watoto wanataka waelimike, waende mpaka wenyewe wanapoona pale sasa inatosha, basi inafika. Yaani ukimsupport mtoto kimasomo kwa mfano, na support yenyewe tu, kuna wakati mwingine licha ya kwamba anaweza kawa na ufaulu mdogo darasani, baba una uelewa wa kutosha, unakaa naye mezani, unaanza kusoma naye, unaanza kuelekezana naye, unaanza kuona anaanza kukua kimaendeleo ya shule kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Hiyo pia unaona kabisa mabadiliko yanasogea juu yake. Na kingine pia anakuwa ana nani? Anakuwa vitu vingi anavipambanua kwa haraka, kwa sababu mtu inapomfikia elimu anaweza kutambua jambo zuri kwa haraka, au anafundishika kirahisi mtu anapokuwa na elimu. Kwa hiyo ni faida kubwa, unaweza ukamwelekeza jambo ukalipambanua akalielewa, anakusikiliza vizuri. Tofauti mtu ambaye anaweza ukamweleza jambo asikuelewe, ajui madhara yake hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa wazazi wengine pia kuangalia maono ya watoto wa kike. Tofauti na zamani ile walikuwa wanadai kwamba watoto ni wa kiume tu, wa kike hawafai. Siku hizi tuna mifano mingi. Watoto wengi wamefanya vizuri kimaisha na wamefika mbali na wamekuwa misaada kwa familia hivyo.